Wala kuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Bombardement imefanyika mu territoire ya Rutshuru, mwingine banaita ya Rushishe, donc bombardement ya grave yenye M23 imefanya contre bazalendo, lakini bazalendo walisimama. Naona porte parole moja bazalendo wanasema riposte yenye bali riposte ilikuwa grave, imeneutraliser 30 soldats ya M23 na kuharibisha sijue kama gari yenye ilikuwa na ile bunduki kubwa yenyewe ilikuwa na bombarde bazalendo. Hii ni habari yenyewe bazalendo ya Rutshuru ba CMC banasema mu village ya Rushishe. M23 ilienda pia kuattaquer bazalendo mu mungini ya Mubangu, donc Mubangu ni mu territoire ya Walungu, Sud Kivu, lakini riposte ya bazalendo pia ilikuwa donc ya nguvu sana, kufatana na information inatoka kule, wanasema kabisa ilipare bazalendo wameingiza M23 mumutego, njo sasa walipigana, maana yake bamingi bamekuwa neutralisés. Manake M23 ilienda kuattaquer bazalendo Mubangu, bazalendo wengine bakatokea sasa Zibira na Manyarad kama Nyamarande, njo balipigana. Maana yake kufatana na information yenyewe inatoka kule, wanasema kama balenda kuingiza M23 mumutego, njo sasa bamepigana pale, maana yake ni grave. Kiongozi wa bazalendo Generale Makanaki Kasimbira John iko na ujumbe mkali sana wenye anapana. Nitaomba tuusikilize huyu ujumbe, pengine utafikia bakubwa, sababu huyu ujumbe anaupana kubakubwa. Sikiliza.
Jambo jambo Wakongomani yote, ndiyo ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbika John ndio nawasalimia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nawasalimia kwa saa za mchana. Message niko nayo ya saa hizi, napenda kuambia serikali yetu ya Kongo, sisi wazalendo hatupendi blague wala aventure. Ni mimi Makanaki ndio nazungumuza, hatupendi blague wala aventure, hatupendi blague wala aventure. Tunawasi sana ule mkongomani iko na besoin ya adui ya Kongo aende amugérer kwenye atamgérer. Même sio ku Sud Kivu, hatupendi blague ya kuikala na maadui wa Kongo, hapana. Kama Goma batu wanachinjiwa leo ni bale bale bajeshi walikuwa mu FARDC, ile ile masura ya Kinyarwanda ndio alimaliza batu, na ndiye bale bale tena balifika Bukavu bakafanya ile mbinu tena. Sasa hapa Uvira tupendi giza kwa saa hizi. Mimi Makanaki nasema hivi kweli kabisa, kupitia yu Yesu Kristo mwana Nazareti tuko tunaomba huyu Mnyarwanda yuko hapa atoke kwa haraka, atoke kama serikali ya Kongo ilimtuma hapa Uvira. Hatupendi saa hii seconde Uvira iharibiki, atoke kwa haraka. Kama alikuya na matoblende, alikuya na vifaa gani, saa hizi atoke na wasi sana, atoke kwa haraka. Ni mimi Makanaki ndio nasema atoke kwa haraka, na message ifike kote na ifike viongozi yote. Kwa haraka sana atoke, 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 ifikie kwa commandant région, commandant secteur, ifikie kabisa na wakubwa yote viko Kinshasa. Hii message bafikie saa hii, batoke tena bila kudharau, atoke kwa haraka hapa Uvira. Hatupende adui hapa Uvira, hatupendi adui hapa Uvira, hatupendi kabisa. Na ndio vile message wa kudharau wadharau, wa kuisikia sikie, na baambia bila kudharau.
Mise à jour de ce samedi 30 août 2025. Le régime terroriste de Kinshasa vient de franchir une nouvelle étape dans son plan belliciste. Il a déclenché une guerre généralisée. Ses forces coalisées, notamment les FARDC, les FDLR, Maï-Maï Wazalendo, les mercenaires et la force de défense nationale du Burundi, bombardent sans relâche des zones densément peuplées et attaquent les positions de l'Alliance Fleuve Congo AFC M23. En piétinant la déclaration des principes qu'il avait pourtant signée le 19 juillet 2025, ce régime sanguinaire persiste dans sa politique de haine et de violence. Il diffuse en boucle ses propagandes incendiaires dans toutes les zones qu'il contrôle, notamment à Uvira où il a installé son quartier général. Dès là, il coordonne ses opérations militaires, les mouvements des troupes et les frappes des drones sur les axes suivants. Walikale Pinga, Bunyakiri Kadasomwa, Kasika Mwenga, Rugezi Kahololo, La plaine de Ruzizi, Moyen et Haut Plateau. Ces attaques barbares ont déjà provoqué la mort de nombreux compatriotes, entraîné le déplacement massif des populations innocentes et plongé la région dans une crise humanitaire sans précédent. Chers compatriotes, face à ces massacres, l'Alliance Fleuve Congo, AFC M23, ne restera pas les bras croisés. Elle réaffirme son engagement indéfectible à défendre les populations civiles et à éliminer toute menace à sa
Mapambano makali sana ilitokea mu territoire ya Walikale dimanche, sababu bazalendo balikuya bakaattaquer M23 mungini yenye banaita Kibati. Unajua kama hapa Kibati njo kwenyewe kuna kuwaka kabisa base yenyewe inakuwaka iko na renforcer ile mamingini yenyewe banaenda pigana kule mu territoire ya Walikale, sawa vile Buhimba, Ngenge na mamingini ingine ya mingi mingi sana. Lakini sasa bazalendo balikuya bakabafata mpaka Kibati, bakapigana ti journée muzima, kisha après kubafukuza pale Kibati bakajiretirer muturu wa kilomètre mwingine yenye banaita Niba. Lakini sasa M23 ilikia rudia tena mwele mwingine ya Kibati. Sasa hivi ba M23 bameoccuper tena Kibati après kukimbia. Unajua pale kwa vitu vyao vya mingi na hawange paacha tu hivi. Lakini sasa kufuatana na information inatoka kule, population inasema ilipare bazalendo wanaenda kujipanga, donc batakia tena kubaattaquer upya. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video, kitu nitakuomba tu ni kujiabonner, tujiabonner, usione video bila kujiabonner. Ujiabonner, comment nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Donc tunaomba msamaha ku Congo Info 75 hakuna information sababu kamera inasumbua kweli. Tulikuwa tuko ndani ya studio tuko na rekodi, lakini kamera ili bloquer, haikupenda tena kuendelesha. Basi mtatusamee, lakini information itakuwa tu nyuma. Tuko na pigana njia gani tutapata kamera ili information ikuwe na kuya yenyewe inatengemala. So mtatusamee sana, najua batu ba mingi banategemea information kutokea Congo Info 75 ni Congo app, lakini sasa basi shida inatokea, ifo kuelewa. Basi problème ya Katanga inaendelea, donc batu kuko wenyewe balinawa mamai asema banaenda kupigana bile donc mai ya bumaimai kote ya Katanga kule, sijua kama njo Malemba Nkulu njo biko naita. Après kunawa mai bakaanza pimana bo peke mwa ile kupimana bo peke, kupigana mipanga, bakapigana mipanga bakatobolana matumbu, batu mabutumbutumbu imeshuka. Kama kuko mwenyeko naangalia ku video, donc ku groupe yetu video yenye unaona ule kaka butumbutumbu inamutoka biko namurudisha hayo ndani ya tumbu, ni batu benyewe balinawa mama moa hivi alienda kubapatia mama mai moa hivi asemu nawe ile mai njo mwanze pimana mipanga na masasi haita baingia. Mutu wa kwanza tu mwenye balipima ako mupanga ikamuingia tumbo yote kapasuka, butumbutumbu ikatoka. Njo mtu mwenyewe kama muko naangalia mu groupe muko naona ile nani video yenye ule mtu butumbutumbu iko na mutoka inje, ni dawa balibapatia bapime, ase wanaenda pigana, wanatenda pigana na FARDC. Dawa sasa sijui kama ilikuwa ni ya bongo kama ni ya kweli. Ule kaka na wengine ba mingi bote balipimiwa bote balilumia bilonda grave. Sai ba mingi bako mu hospitali, sijui ule kaka mwenye butumbu ilitoka kama alikufa kama angali mzima.
Unaona ile mavideo mimi ya kutumia pale ya wale watu wanakufa. Ile mambo inafanyika mu territoire ya Manono, mu province ya Tanganyika. Sasa umu Mukatanga vita yenye itamaliza watu sana ni vita itakuwa ya makabila, ni vita yenye itakuwa kati ya Muluba na Mkasai. Bale wenyewe unaona wiko pale wanalumiza ni Wakasai. Mwezi siku wakikumbukana tu leo ni kupigana mpaka kuuana, kulumizana, kuchomana, kuharibishiana mavitu. Njo ile mavideo mimi nakutumia pale. Après ile mouvement unaona biko nafanya pale ya kuimba, Banamuke banakuya bale njo nasikiaka kama wasikia wanasemaka sime kukatanga kuko Jolie Mfwichi. Njo batu ya Jolie Mfwichi bale bamama ya Jolie Mfwichi wenye banakuwaka na dawa ya kweli nabo, banakuwaka nabo na dawa ya kweli kabisa. Ule Jolie Mfwichi ule mwe libérateur wa nani wa Katanga kule Manono, njo ule bale batu yake wale wanaanza ile mouvement sasa, njo walikombana sasa kwanza na nani na bale Bakasai, njo na wale wenyewe biko ba blessés biko pale biko kwa hospitali. Siko tu traitement yenyewe iko sasa, biko na wauliza tena biko na bacheka tenge na bamunganga bajisusie ta nabo sana juu ni bale Bakasai, njo ile ufu yenye iko sana yenye itavuma huku ni ya ile hii tribu.
Basi hali njo vile iko nazo, nasikia ukaka tuliongea naye yeye njo pale present. Donc vita ya ukabila inaanza, unaona. Lakini sasa mwenye Jolie Fuiti mwenye kama Jolie Fuiti mwenye anapana madawa dawa, sijui kama alipatia dawa ya bongo, dawa yenye alibapatia banao mai juu bende bapigane, sijui kama na FARDC bapigane, sijui kama na Bakasai juu kama mnakumbuka siku zinapita kuko bwana mwenye alikuwa anapana ordre bauwe Bakasai, unaona. Kama mnakumbuka tutatafuta ile voice yake tutairudishia tena. Sasa huyu bwana njoko napana ordre vita ianze ya Bakasai na Bakatange. Sasa wakati FARDC konataka kubaingilia kati, njo banaona umwe banao mai bende bapigane na FARDC, njo problème yenye iko sasa. Na hii shida gisi leta ya Kongo inakuwaka banta chunga mpaka problème iwe kabambi, njo bataka kuintervenir. Gisi problème kingali kumwanzo, bakingali tu kimya, habasituke, bako tu na ibaiba pesa huko Kinshasa, ole bende bafanye intervention hii problème isiendelee, baistope. Basi njo shida. Banduku, information inakatala, tutakutana kesho na waza mutapata full information ku Congo Info 75 na ku New Congo App. Basi tukutane kesho.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi